Mapenzi yana run dunia, mapenzi ni kitu kikubwa, mapenzi yanaendesha dunia. Ni issue ambayo ni maneno ambayo tumekuwa tukiyasikia kila mara, kila wakati, kila muda, yakidhihirisha na kuonyesha wazi ni kwa namna gani mapenzi yamekuwa na nguvu sana. Moja kati ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma, tukatae tukubali, havikwepeki ni hii issue ya mapenzi. Kila sehemu, kila kona, mapenzi yamekuwa na nafasi kubwa sana. Si kwa ubaya, lakini pia si kwa namna yoyote ile, ila kiuhalisia mapenzi yamekuwa na nguvu sana. Imagine leo hii vyombo vya habari kila kona, kila sehemu vinazungumzia habari za Harmonize na Kajala. Kikubwa ni nini? Ni mapenzi tu. Lakini pia sambamba na hilo, tuende mbele turudi nyuma, hii haimaanishi ama haiondoi uhalisia kwamba mapenzi ndiyo kitu ambacho kiuhalisia kimefanya mpaka saizi aidha duniani kuwe na amani ama kuwe na magomvi. Moja kati ya watu ambao twende mbele turudi nyuma wamejitahidi kutumia busara kubwa sana, wamejitahidi kutumia nguvu kubwa sana kueleza ama kuujulisha ulimwengu kwamba nilikosea na nilifanya kitu moja mbili tatu, ni Harmonize. Of course tunafahamu kinachoendelea, lakini hapa kati walipatana bwana, walipatana na mambo yalienda viral kabisa. Ulimwengu ulitambua kwamba hawa watu wameshasameheana na issue zikawa nyingi sana. Harmonize akaagiza mpaka zawadi nyingi kabisa kwa ajili ya mpenzi wake, Range Rover. Wengi tumeshuhudia, tumeziona, lakini pia tumejulishwa kwamba kuna ujio wa Range Rover nyingine, lakini na vitu vingine vingi, na yote haya ni mapenzi tu. Sasa design kama kumekuwa na jambo ambalo kiuhalisia halijaleta picha nzuri sana kwa upande wa wadau wengi wa burudani, lakini pia pale Konde Music Worldwide mara baada ya kuonekana kuna tetesi hivi za Kajala kutoeleweka. Yes, alirudi na watu tumeona, tumeshuhudia vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha kabisa wamesameheana, lakini kuna dalili kama za kuzinguana mpaka inafikia hatua Harmonize anaelekea kuchoka sasa, kwamba itafika wakati na yeye atachoka kabisa, na anasema yeye Kajala pamoja na mwanae watamkumbuka kwa sababu amejitahidi kuishi na wao kwa kuwaheshimu. Lakini pia amesema kipindi ambacho sawa alifanya makosa, lakini aliwafanya waishi kwa furaha bila kubagua, bila kujali huyu ni nani, ana nini, lakini pia bila kujali ni mtu gani, yuko wapi, bado aliwathamini kupita kawaida. Can you imagine saizi dunia inazungumzia penzi hili, alafu Kajala ni kama design kama ameshajua hivi anahitajika sana na Harmonize kuliko vile ambavyo Harmonize anahitajika na Kajala. Lakini pia kwenye video iliyopita nilikujulisha kwamba Konde Music Worldwide wamekwazika sana, wanaona Paula ndiye ambaye amekuwa ni kigezo kikubwa sana cha Kajala kubadilisha mawazo na kutoeleweka kabisa. Sasa moja kati ya watu wameandika fakti hii, anasema unapoona mke wa mwanaume asiye na kazi wala kipato chochote kile anajifungua watoto mapacha, wakati mke wa tajiri anaomba apate mtoto wa miaka kadhaa kwa miaka kadhaa sasa, basi muogope sana Mungu. Wakati muhitimu wa chuo kikuu akiajiliwa na mtu ambaye hakumaliza hata shule ya msingi, basi usidharau elimu, bali thamini sana utu. Wakati yule mnayemuita mwanamke wa kawaida anaolewa na mwanaume ambaye ana kila kitu katika maisha ya shule, katika maisha, na yule mwanamke ambaye unamwona ni mzuri, mrembo, anavutia na ana kila kitu, ni miaka sasa hajaolewa. Basi fahamu kwamba sio kwa uzuri au ubaya, hapana, ndoa ni neema tu. Maisha ni safari ndefu sana. Maisha yanafundisha masomo yanayoumiza sana. Fikiria vitu unavyovifanya, fikiria namna unavyowatreat watu. Kujikweza huwa hakudumu, wakati wa malipo hufika. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ubinadamu unatupeleka mbali sana, sehemu ambapo elimu wala fedha haviwezi kukupeleka. Rehma na baraka za Mwenyezi Mungu zinatuinua na kutufikisha mbali kabisa, ambako uzuri ama majigambo haviwezi kutufikisha. Kuwa mpole haitakugharimu chochote. Yusufu hakuomba kuwa waziri mkuu wa Misri, Mariamu hakuomba kumzaa Yesu Kristo na Petro hakumwalika Yesu katika boti yake. Baraka, rehma na huruma huwafuata watu, ziliwafuata mahala walipo. Mbio za mafanikio hazijawahi kuwa ni za kibinadamu pekee ama nyota kama wengine wanavyoamini. Ni Mungu pekee ndiye atakaye kuchagua. Be blessed. Credit kwa Mwijaku ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wameandika kwa utulivu kabisa na amekuwa akizungumza kwa ukaribu sana juu ya swala hili la Harmonize pamoja na Kajala, kwamba ifike mahala sasa hawa watu waweke wazi mahusiano yao, kila mmoja afahamu, kila mtu ajue kwamba they are dating na kuna 1, 2, 3 zinazoendelea. Lakini tuende mbele turudi nyuma. Issue ya Harmonize na Kajala imekuwa kubwa sana kiasi kwamba hakuna mtu ambaye haifahamu kwa sasa. Hapa kati mambo yalipoa na Harmonize akawa busy na kazi zake kwa sababu alishaona mtu amesharejea na furaha itakuwepo tena. Lakini ni kama kumekuwa na sintofahamu hivi, na huku nyepesi nyepesi za chini kutoka kwenye baadhi ya vyanzo inasemekana Mwamba saizi design kama ana give up. Ni kwamba sasa kama ni kuchoka anachoka. Ukipita kwenye ujumbe alioandika hapo Mwijaku, na mimi nitajifunza kitu. Achana na tafsiri ambayo inakujia kichwani kuhusu Mwijaku. Hebu ngoja tujaribu kutathmini na kutafakari hiki alichokiandika. Kina uhalisia kiasi gani, kina ukweli kiasi gani na kina msaada kiasi gani. Mwijaku amejaribu kuweka wazi namna ambavyo thamani ya mtu ina ukubwa kuliko hata mali na kila kitu. Kitu kinachomtesa Kajala kwa sasa naamini ni ile kuonekana kwamba tayari mimi nishajulikana, tayari mimi ni mtu ambaye nimemfanya mwanaume kulia, tayari mimi ni mtu ambaye nimemfanya mtu kukosa amani kwa ajili yangu. Moja ya post ya Baba Levo ndio ambayo imekuja kutudhihirishia zaidi kwamba mambo hayako sawa. Aliposti picha ya Kajala na akaandika kwamba Kajala hilo likubwa. So hii ni tafsiri ya furaha kwake mara baada ya kuona kuna sintofahamu nyingine tena imeibuka kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Lakini tuende mbele turudi nyuma, hakuna faida yoyote ya sisi kushadadia either Kajala kaondoka ama kufurahia kwa sababu fulani hayuko na fulani, haileti maana kabisa na wala hai make sense. Jambo kubwa na la msingi tunalotakiwa kulizingatia ni kwamba je, katika maisha yetu ya kawaida sisi kama sisi tunaishije katika jamii? Na vipi kama ni kweli Kajala anazingua kiasi hicho, kwa sababu Konde Gang tayari nimeshaanza kuona wanaanza kuandika baadhi ya post za kama kulalamika hivi, ni kama tayari asilimia kubwa wamesha give up tayari kwamba liwalo na liwe, yeye ni nani by the way, kwa nini atuendeshe kiasi hicho na stuff kama hizo. So imekuwa ni issue ambayo imezungumzwa sana na inazungumzwa na watu wengi kwamba ikifikia mahali Harmonize ataondoka, basi watamkumbuka kupita kawaida kwa sababu ya kujitoa, moyo wa kujali, lakini na kuthamini utu. Of course watamkumbuka kwa sababu hatopata mwanaume yeyote awaye yeyote mwenye nguvu na nafasi ya kuja kuomba msamaha kama alivyofanya Mwamba. Hatopata mtu yeyote ambaye sawa anaweza kawa Harmonize alikuwa akimwigizia, lakini ukawa na ugumu zaidi wa kupata mwigizaji kama Harmonize ambaye alikuwa tayari kupoteza kila kitu, alikuwa tayari kuweka pembeni brand yake, lakini pia alikuwa tayari kuacha each and everything ili mradi apate penzi lake ambalo amelipigania kwa muda mrefu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.